Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Kaka, tunampigia simu leo hii is a guy ambaye amekuwa radio presenter pale Kaya, akakuwa radio presenter pale Mo, na ni mtu ambaye kaka amepitia life.
Ndio. Ndio. Naam.
Hivi tunavyoongea yupo home ametulia tu.
Ndio.
Majina ambayo wazazi walimpatia ni Robert Matano, lakini mwenyewe akajipatia Robby Dallas kama jina. Nimpigia simu leo hii, anaitwa Robby Dallas. Tuone kama tampata kwenye line angalau tupige naye story japo kidogo katika hisi ya kusahau. Bismillah.
Hello.
Robby Dallas, inakuwaje?
Yes, inakuwaje vile?
Uko freshi?
Niko fresh mwanangu, vipi naye inakuwaje, uko chonjo eh?
Alhamdulillah, nashukuru. Niko na Mbaruk Mwalimu hapa hivi.
Ndio, niambie kaka.
Oe, vipi?
Eh?
Mwaka mpya unasemaje, Robi?
Niko poa ndugu yangu, vipi?
Wallahi twashukuru Mungu anatenda. Mombasa nasemaje?
Mombasa kwema ndugu yangu, alhamdulillah tuna enjoy kama kawa. Kabreeze, kabahari nini fresh tu yani.
Mwanangu mnapeleka mbio county government ya Mombasa, mna nini lakini Wadigo?
Ah, ndugu yangu. Hii county government ya Mombasa unajua ni ya wananchi, ni lazima tuipeleke mbio bana.
Walai.
Sisi ndio wenyewe bana, wanaambiwa bana, power zote zina belong to the people, si ndio? Na the people ni sisi sasa.
Kwa mpigo.
Correct.
Lazima tuwapeleke mbio kidogo. Niambie lakini mko poa?
Hivi ninavyoongea uko Mombasani ama uko homu?
Mimi niko Mombasa.
Ah.
Niko Mombasa, niko Mombasa lakini mitaa mitaa.
Mita gani hivi?
Niko mitaa Bombolulu hapa.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Napigia Mkenya simu, anatueleza ishu ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau. Pengine yako ni gani bosi wangu?
Hili mimi kuna issue ambayo sijawahi kuisahau na sidhani kama nitawahi kuisahau.
Tupe tufe kaka.
Very important. Sidhani kama nitaisahau na yani sitawahi kuisahau. Nitaanza kukwambia kitu Bili, eh?
Naam.
Kitu kimoja ambacho unafaa kujua ni kwamba kama ukijua Bili, kutafuta pesa mazuri inachukua muda mrefu sana kuzitafuta, lakini kuzipoteza haichukui hata siku.
Kweli. Zinapotea.
Inaweza isha zote yani kwa njia nyingine mpaka ukashangaa tu mwanangu, yani ilikuwa very sasa hivi, lakini angalia sina kitu.
Wasema lugha Mombasani nilikuwa very.
Ilikuwa vere.
Nilikuwa very, yani nilikuwa poa.
Eh.
Unaelewa?
Yaani fulu.
Fulu sasa, fulu tunaiacha kidogo, tunatumia nilikuwa very, yani nilikuwa vizuri.
Mombasani wala.
Umenielewa eh?
Eh.
Nimekusoma bro.
Kwa very sasa hivi, lakini sasa mambo yameenda. Sasa kuna issue mazee mimi siwezi kuisahau actually, it's very important to me.
No.
Naam.
Kwa sababu kuna hii sasa ni very personal. Sijawahi kuiongea mahali popote by the way.
Naam.
Sijawahi kuiongea mahali popote, yaani sijawahi kuizungumza kabisa. Nitazungumza leo kwa wale ambao wananijua mimi ambao wamenifuatilia. Nafikiri ni kitu ambacho hata wao wanafaa kujua kwamba kuna kitu ambacho mimi niliwahi kukipoteza na kinaniuma sana, na mpaka leo bado najaribu kutafuta nijue kikoje, lakini sijajua kikoje, kusema la ukweli.
Nini hicho? Naam. Naam.
Mimi ni mtoto wa ghetto mzee, mimi nimelelewa ghetto, na kulelewa ghetto namaanisha sijazaliwa, okay, hatukuzaliwa kwenye maisha hayo magumu, lakini maisha yalitupata akiwa magumu hivyo hivyo.
Naam. Naam.
Unaona? Mimi mzee wangu alikuwa fresh, mzee Buda alikuwa fresh sana bro, lakini amini usiamini, mzee Buda alitoka tu kama anaenda job hivyo na hakuwahi kurudi tena, na hivyo mpaka leo.
Naam.
Eh.
Alidedi ama alihepa ama what happened?
Sasa imagine mzee Buda alikuwa vile, alikuwa ni mtu na mali zake, alikuwa ni mtu na magari zake, alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa anajiweza kimpango fulani, umenielewa?
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kwa sababu ya maanake unajua alipotea, yaani alienda alafu akakosa kurudi, yani ndio ikawa hivyo. Sasa ukumbuke sisi tulikuwa wadogo, umeona eh? Yaani yale maisha ambayo tulikuwa tumeyazoea, yale maisha kuhusu, sio kama unanielewa.
Yaani mko vizuri, meals mnapata.
Yaani bro, alichange within no time. Yaani alikuja akachange within no time bili mahali kwenye tulikuwa tunaishi, ikabidi tukatoka mzee, tukaenda. Mimi nimeishi mahali bro, nikapelekwa maisha sijawahi kuyazoea. Nimekaa huko naliwa na funza mzee. Unajua funza? Unajua funza?
Funza nawafahamu.
Wale wanaojua wanajua.
Nawafahamu kaka.
Pigwa huko ndani ndani mwanangu. Pigwa huko ndani ndani mwanangu maisha. Alafu ujue sisi ni watu tulikuwa tumezoea, ni kama ni breakfast unakula vizuri, katikati hapo unakula lunch pia unakula jioni jioni kidogo. Alafu ndo maisha yameenda hivyo. Ukienda bank account unaambiwa hauwezi kuwithdraw, hamwezi kufanya chochote mpaka mzee mwenyewe apatikane. Maana je, tukiwapa alafu asipopatikana itakuwaje? So vitu banki zikakuwa frozen zote. Kuna gari zake zingine zilikuwa zikachukuliwa na polisi, yani mambo yakaenda hivyo shagala bagala, mzee tukajipata geto yani, umeelewa? Sasa ndo Robby Dallas yani nikatokea geto yani, sasa ndo tukaanza maisha ya kigeto sasa, maisha yale ya kulala nje yani, ushaona mzee, imagine kutoka miaka hiyo mpaka leo bado tunamtafuta mzee, mpaka sasa hivi ninavyokuambia hatujawahi kumpata.
Da. Na hizi account zake pia hamjawahi kuziaccess.
Hatujawahi kujua hata yuko wapi. Yaani hatujawahi kuaccess chochote kinachohusiana na mzee kwa sababu anataka death certificate bro.
Mtaitoa wapi
Na hajafariki labda ama haijasemekana kuwa alifariki.
Yes, hajafariki maanake hatujapata mwili wake. Tumezunguka bro, mochari zote tulizunguka, zinaitwaje hizi prison zote tulizunguka, tumepaka inafikia mahali mwanangu naambia mtu bana, mkiona mtu amededi huko, si ndio?
mtuambie tuje tuangalie.
Tupigieni, ushaona, tupigieni, labda huyo ni mzee Buda tukamuone. Tumetembea kwa pamoja tunaangalia miili lakini mzee Buda mpaka hivi ninavyokuambia hatujawahi kumwona na hatujui hata yuko wapi.
How many years on? Miaka mingapi tangu hiyo?
Sasa inaelekea 20 years bro.
Unasema gone without a trace.
We.
Yaani hakuna mtu anayejua mzee yuko wapi. Yaani imagine that.
We.
Noma.
Imagine Billy, imagine. Sasa ufikirie sasa wakati huo Billy, alafu unajua sisi wakati wetu unajua mama yangu mimi alikuwa ni mamangu ule, si ati ni wale wasomi, unafikiri unaelewa, yani kutoka huko Kaloleni ni housewives wale, umeelewa?
Nafahamu. Housewife hivi.
So mamangu inabidi tumezaliwa 12 ujue. Na hakuna mmoja hata wakati huo alikuwa hakuna hata mmoja mwenye amemaliza shule ujue. Sasa huyo mama inabidi abebe mzigo wa watoto wote awasomeshe mpaka yani watoboe.
Hapo inabidi mmetoka Nyali mnaingia Bangla pale.
Umeelewa vizuri? Tena hata Bangla afadhali pale Bangla. Mwanangu nimeishi maisha magumu mimi wacha wewe unajua, ngoja, unajua cricket wewe? Ah, cricket ya unajua?
Nawafahamu.
Sisi tunajua kwa chimba wale. Tunaenda kwenye mashimo yao kama vile wale wa Uzabe, wale Uzabe unajua wale kina wanaitwa ile maisha yale sasa ndio tumeishi mwanangu.
Nawafahamu wale Wazabe tribe.
Ndio maisha hapo.
Mnawachimba mnawala.
Tunakaranga fresh.
Unasema umetoka Nyali unaenda Kadzandani.
Na wao bila walipata lakini vile maisha kwa very sasa hicho ni kitu ambacho bro yani sitawahi kusahau hiyo life kwa sababu ni life nyingine ambayo ilinifunza mengi sana bro.
Noma.
Ndio maana nikaanza nikakwambia bro, kutafuta utajiri unaweza tafuta kwa siku nyingi sana, lakini kushuka au
We.
Dakika moja tu.
unashuka just yani haraka sana.
We.
Acha Mungu tena wallahi.
Robi, kama mzee saizi alipo anakusikiliza, unaweza mwambia nini?
Yo. Mimi mazee, kama kuna buda mahali alipo ananisikiliza, unajua nataka tu ajaribu kufikiria kwamba ajue kwamba binadamu yoyote huwa anakuwa na maadili anapokuwa amelelewa na wazazi wote wawili.
Naam.
Mimi sijui chanzo kilichomfanya labda akaondoka akasepa, umenielewa eh? Sijui ni nini kilichosababisha, maanake siwezi jua, lakini kama kuna mahali ambapo yupo ajue sisi bana tuna mimi personally, hata nijiongelee mimi kama Robi, natamani hata mimi pia kuita baba mtu, unanielewa?
Naam, naam.
Lakini natamani yani nimuone yani baba yangu hivi, yani nimwambie yani either kama yuko hai nimuone, ama kama kuna mtu ambaye anajua tu kwamba baba Robi bana yuko mahali fulani, nimuone tu, mwambie bana babangu, nimsalimie tu buda, shikamoo yani. Naona wivu nikiona wenzangu mazee wanaita buda, alafu mimi yani mazee wangu yuko na sijui yuko wapi.
Akwambie marahaba.
Da.
Inaniuma sana bibi wala.
E bwana, pole sana boss wangu na shukran kuongea nasi hapa Radio 47.
Brother, mimi nashukuru mazee Bili. Yaani acha niseme tu wagwan, ushaona sisi tunasemaga wagwan huku mtaani.
Naam.
Nimesikia very pia vile umenipigia tumeongea, ushaona eh?
Au sio?
Mungu awabariki sana bro, mimi nawasikilizaga every time yani. Oe, one love mazee.
Shukran sana bro.
Thank you my brother.
Da. Alafu wewe ambao una baraka unaona mom calling ama dad calling, unaiweka silent, unafunika.
Silent ama dunga mshale. Anaweka airplane mode ndio madha kule aone kwamba hapatikani.
Da.
Wadau,
E bwana, ukiipata mahali na hii
njoo tukulipe, si ya kusahau.